Wanaangalia ati Man City since imepiga timu bao 4 juzi, bao 3. Sasa hii mechi mbili in hand ni kama washashinda tayari. Nothing. This is football. This is football. No one knew that Southampton, despite of wako number one kule chini, watatuanzia on that footing. No one knew Bournemouth watatuanzia in such a footing. So ruling Arsenal out, I tend to wonder, I wish ningeona na huyo fan. Nimuulize, have you ever, ni fan tulisign juzi tukisign Odegaard ama ni fan yupi? Asikuja Arsenal is because Arsenal imetop ligi. Tumetoka mbali na hii team and we know what we can do.
Yeah. Yes, hi guys, karibu sana kwenye Football Fans Clan. Hii ambayo ni channel ya pekee ambayo inakuleteanga tu hisia na maoni ya shabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Vile vile kama leo, hii ni WEEKEND ROUND UP SHOW ambapo tunazungumzia zile mechi ambazo zimepigwa ndani ya weekendi. Tuone mafans wanafeelaje kuzihusu na ama wana maoni gani kuhusu ile action ambayo tumeiona. We are all football lovers. So, today kabla tujaenda mbali sana, mimi ni host wako Hernandez Ronald Zola nikiwa na jamaa wangu hapa, ni mgeni kwa hii show lakini nimemuonaona mara kadhaa. Jina Juma Francis. Ama wasee wa mtaa wale wanamjua sema Deka. Huyu ni msee wa Arsenal. Sita ngoja aje introduce aseme yeye ni wa nini, ni msee wa Arsenal. Na leo nilitaka tu specifically kutafuta msee wa Arsenal. Maana kwa hii weekend ambayo imepita Arsenal wanaendelea kuflatten the curve. Sijui kwa nini. Kumekuwa na mixture ya English Premier League pamoja na FA. Arsenal wakicheza mechi yao ya Premier League, then on Friday, Saturday City ndani ya semifinal ya FA wameingia finali baada ya kumpiga Sheffield 3 mtungi. Then jana Manchester United baada ya kukawia kukazana na Brighton hatimaye walitinga finali. Then kabla ya hiyo mechi kulikuwa pia na mechi ya Premier League, Tottenham Newcastle, wote wanajaribu kung'ang'ania nafasi ya top 4 kuingia ndani ya Champions League. Tottenham wakatandikwa 6, na leo nasikia wameambia coach, hey, out ni nje. So Mr. Juma, mambo vipi?
Yes. Niko fiti, na wewe?
Hata mimi niko poa.
Right, it's good.
Ehe, nilikuwa nikitafuta sana msee wa Arsenal. For the last 2 weeks hatujakuwa na msee wa Arsenal hapa niambie what is happening.
Ni venye hukuwaita. Lakini tumekuja.
Uko sure si ati ni matokeo?
Ah ah. Tumekuja. Tuko. Wewe ndio hukutaka tukuje.
Okay, sasa huko Arsenal, game ya Friday imekuwa mechi yenu ya tatu kudraw. Na it was ilikuwa kimebakia kidogo sana Arsenal ipoteze. And you are doing this at that crucial moment wakati ligi sasa ndio iko home stretch. Hapo ndio unataka kuweka your finishing kick, but Arsenal inataka kuachilia ligi. What's wrong ba?
Ah, nothing is wrong. Ni hali ya game, mpira udunda. Na siku hiyo mpira ilidunda jinsi ilivyodunda. Tulikuwa na expectations za juu sana kwa hiyo game because ilikuwa determining game. Tungeshinda hiyo mechi, City wangekuwa so far from us. Despite of wako na mechi mbili in hand. Whereby we cannot count that wameshinda hizo mechi mbili. It's a match na anything can happen. So hiyo siku ni venye pia tulianza on a bad note. Tulianza on a wrong note. Ramsdale alipiga blunder. Initially ni venye tumezoea mchezo wetu. So ni jinsi pia amezoea ndipo alicheza, lakini Alcaraz alikuwa more attentive, alikuwa cheeky kidogo. And ikaenda jinsi ilivyoenda. Na kutoka hapo unajua before even a minute clock na 17 seconds tayari ushafungwa. Na kidogo kidogo dakika 17 umeongezewa. It was a tall order kwa vijana. A tall order, but still the good thing, and I have faith in them, those kids have shown they can do this. Despite of walianzia wapi, ni kama mechi sasa kama tatu wameanzia in that wrong footing. Lakini wame come back. They've shown the character of a champion. They are trying to show the other teams, and in fact not other teams but Man City, that despite of they are so young, the youngest team in the block, they are not a walk in the park. They are there to do what they should be doing.
Okay, baada ya hiyo game nili interview fan wa Arsenal. Akaniambia kulingana na maoni yake imeenda.
Imeenda. Do you share the same sentiment or you still believe Arsenal have a chance?
Ah, my friend, it's not a matter of mimi believing Arsenal have a chance. Arsenal are champions just waiting to be crowned. Hii ligi useme ati since tulikuwa mechi sita tujacheza. Hii ligi ni down to the wire. Finali ni Wednesday, but hiyo ni finali ya finali. Bado. Cause wanaangalia ati Man City since imepiga timu bao nne juzi, bao tatu. Sasa hii mechi mbili in hand ni kama washashinda tayari. Nothing. This is football. This is football. No one knew that Southampton, despite of wako number one kule chini, watatuanzia on that footing. No one knew Bournemouth watatuanzia in such a footing. The same applies to other teams. So ruling Arsenal out, I tend to wonder, I wish ningeona na huyo fan nimuulize, have you ever, ni fan tulisign juzi tukisign Odegaard ama ni fan yupi asikuja Arsenal is because Arsenal imetop ligi. Tumetoka mbali na hii team and we know what we can do. League, okay, let me give an example. Na there's a season, not Arsenal but Man City na Man United. Man City ilibeba ligi kama Manchester United ilikuwa imeongoza ligi na like over 20 points. Na wakakuja wakabeba ligi na goals. Just goals. Na in fact hiyo siku kikombe ilikuwa inatembea. Tula ndugu ama tula nduku. It happened that this short guy from South America did what he did at that moment when he was needed to do what he should have done. So ukiniambia ati hii imeenda na bado kuna mechi sita na hakuna ati timu imetuacha na zaidi ya 10 points that tunaweza sema tuwezi wapata, huyo fan anafaa rudi akapimwe kidogo.
Okay, but look at that match, mechi yenyu na Southampton. I think the biggest problem you might be facing is the confidence ya hao player wenyu. Maana baada ya the final whistle walionekana ni kama wako chini sana. Yani they were disappointed, they were crushed at that moment. Now Arteta needs to do something. Anafaa apige kazi sana kurudishia hao vijana confidence ya kuface Manchester City on Wednesday.
Yeah. And I like attitude ya Zinchenko. That's a winning attitude. That's a champion attitude. That's a leadership attitude. Tulifungwa bao ya kwanza in 17 seconds. Akapula ndo tuendelee mzee. Bao ya pili kuingia ilibidi aite maplayer. Inside the field Arteta aliita maplayer. Zinchenko aliita maplayer, "Guys, what's not happening? Ni nini? Hii kitu isituonyesha tuwezi tumekuwa pale in such a situation." Bournemouth ilikuja, tulifanya the same, ilituendea wrong, lakini mwishowe we won the match. The same applies to this other team, London, West London. So West Ham.
West Ham, yeah.
The same happened, but we still pulled up a point. We still can win hii team haituwezi. Ile mi nilifurahia whatever this player did. Kuita player kuambia, because we have young players in that team. Look at Saka, Granit Xhaka, yani huyu Bukayo Saka has never been such a position ever since I joined play light football. Look at Martinelli, the same. Look at I can call it even a lot of Arsenal players except hata Granit Xhaka hajaikuwa in such a pole. So attitude wise, mentality, obvious hata kama ni wewe baada ya mechi utafeel yenyewe because haiko poa. Hawa vijana wali work so hard. Hawa vijana wali push enyewe. If they can come from 3-0, 3-1 down
Wakadraw.
up to na bado still ni chances walipoteza. Hata kama ni wewe utafeel yenyewe jo haiko sawa, lakini bado still I like what Gabriel Jesus alisema, aliambia maplayer, "We only have one match. Beat City." Na si ati they are not beatable, they are beatable. Na we've once in numerous occasion tumetoa point pale Etihad. Si mara ya kwanza. Hata season ya kwanza ya Arteta alipiga Man City Etihad.
What do you think Arsenal should do kwa hiyo game?
Hiyo game ni In fact ni pressure, wache pressure, watulie, wacheze mechi yao, wacheze, because ukiangalia these two teams wanacheza same style of football.
Just in short.
It's just that Pep is a masterclass, na mheshimu sana. Pep anachezesha four center backs With one breaking as a midfielder. In fact, naweza kuambia Rodri is also a defender. So in most occasions wakichezesha these four center backs plus Rodri, those are five defenders. Unapata? That's why unaona hahitaji Walker, hahitaji fullbacks, akona five defenders, five central playing defenders, alafu with Rodri. Rodri akiwa Spain anachezanga center back. Ni kweli. Ongeza Stone hapo na Rodri wakiblock, by the time ifikia Akanji, likes of Akanji and Ruben Dias, hawa wawili wamefanya kazi. Na kule na the best way of defending is attacking.
Exactly.
Look at attacking force ya Man City. Wako na likes of Bernardo Silva, De Bruyne, Grealish, Mahrez. I love these other Slay Queen. I'm sorry to call him Slay Queen, but in Haaland. One, these people si ati wako ni wazuri sana. Yes, they are good. Lakini they are still beatable. Sheffield juzi walionyesha these guys are beatable.
Yes.
It's just the second half wali lose it kidogo. But these guys are beatable.
Exactly.
We can beat them and we will beat them at Etihad. All we need ni composure. Vijana watulie, wajue there's no any other final other than this. Na wasi give in to pressure because these guys will want to intimidate them, they'll want to give them pressure. Watulie na wacheze mpira yao na they'll beat the Man City.
Okay. Kando ya hii game ya Arsenal, mechi ingine ilicheza kubwa ya Premier League ilikuwa mechi kati ya Newcastle na Tottenham. Because Newcastle tayari wako kwa top 4. Wanajaribu ku maintain na in fact wana push sana wamalize number 3.
Wana push sana.
Tottenham nao pia wana push kuingia kwa hiyo top 4.
At least waingie kwa hiyo top 4.
Na hiyo top 4 wanajaribu tu kutoa either Newcastle ama Manchester United. Now, look at what happened. Chini ya dakika 20 Tottenham walikuwa wamekula 5.
Walikuwa bao 5.
Mpaka wakatoa kipa. Ili ni noma. Na hii Tottenham ndio imekuwa na Conte. Conte akasema hii timu imekaa hapa, hawa watu wanaogopa kucheza under pressure. Yaani hawapendi kucheza under pressure, hawapendi kupigania kikombe yote. Yaani they are just there. Hawapendi kusukumwa. Na baada ya kusema hiyo akaambiwa, Levy akamwambia mzee,
Anza mapema.
hatutaongea hivyo. Akaonyeshwa mlango. Wakaleta huyu mtu mwenyewe amekuwa hapa amekaa mechi 4 na sasa pia wamemtembeza. What is happening at Tottenham? Kwanza considering that Arsenal and Tottenham ndio ni rivals hapo North London.
Ah, ndio rivals North London.
Alafu it will be the first time for quite a time Arsenal inamaliza juu imaliza juu ya Tottenham.
Three seasons. Three seasons.
What is happening there?
One. Hiyo comment ya Conte iko demoralizing. In fact to players, because hata wewe utajiuliza kama coach, huyu coach is a winner. Amebeba Champions League, amebeba ligi, amebeba FA, amebeba Serie A. Lakini hapa kwetu ndio ameshindwa kubeba na mwisho akasema hatutaki. What's happening? Look at wako na good players. Winners in fact. Wako na players wawili walitoa Juve. No player kina went on with these two midfielders. And those guys, yeah, Bentancur, Kulusevski sijui.
Kina Bentancur.
Maplayer ni watu wameshinda medals in the previous teams wamekuwa hapo, lakini kuja hapa Tottenham, unajua inalingana na philosophy ya team pia.
Lakini hata wewe huko serious.
Ngoja tu kwanza. Tuambiane ukweli. Philosophy ya team. What do people believe in? You getting my point? When last did you sikia Tottenham wamebeba ligi ama wamebeba kikombe yote? Last uliona Tottenham ameshika yenyewe trophy this way.
The last time niliona Tottenham ikibeba trophy was like almost 15 years ago in 2008.
Walibeba trophy gani?
Walipiga Chelsea finali ya Carling Cup. That time hii Carabao, that time ikiitwa Carling Cup in extra time. And they won it because there was someone, a serial winner from Real Madrid, a defender by the name Jonathan Woodgate. Woodgate alifunga bao ya header in extra time. They wakapiga Chelsea 2-1. Since then,
In fact, hata mimi, in fact, thank you for that one. Because tuambiane ukweli. Umeniambia serial winner from Real Madrid, Jonathan Woodgate. Alikam na ile winning mentality. Aliwaambia guys, hii kitu tunaishindaga and we can still clinch it. Alifunga extra time. Umeona what you are trying to tell me?
They had likes of Bale, they had likes of Adebayo, they had likes of Gallas, they had likes of Modric, they had these other player wale walienda Man U akabeba naye ligi, anaitwa namna gani, this striker Berbatov.
Modric was at Tottenham at one time. Berbatov. Kina Ledley King.
Ndio maana sa Sol Campbell alitokaga huko akiona hapa hakuna. Akiko mimi wacha nikabeba kikombe kule mbele, hapa iwezi. Na look at players ambao wametoka Tottenham wakienda club zingine kubwa wanabeba kikombe. Inamaanisha philosophy ya hii team iko chini. Kuja kwa hii game ya juzi, because tuna dwell on kando. One, ndio mmevuta coach, iko sawa. Since tuvute coach, huyu coach tumechukua ni interim, ako sure ama anajaribu kujiprove. Hizi ni mtu ako na rekodi tunaweza prove naye. Eh? Style of play yake ni dressing room iko vipi? Wako motivated? You get my point? Yes, Newcastle wanajituma. In a long long time wanataka kucheza Champions League. Not just even Europa, Champions League. And look at players wako Newcastle. Average players. Likes of Joelinton, ulimsikia wapi? Eh? Willock na ametoka Arsenal kama ameshindwa kuwina namba. Eh?
But those guys are very motivated.
Thank you. Look at the coach wako nayo. Ni huyu coach alitoka Bournemouth. Huyu coach alikuwa kuja Arsenal because they saw this guy is a coach. Huyu mtu anatuma hata wakati walicheza na hata wakicheza na Man City. Walisumbua Man City sana. Wakicheza na Arsenal, walisumbua Arsenal. In fact they pulled a draw with Arsenal. At the time Arsenal ilikuwa inawaka moto.
Kabisa.
They pulled a draw. Ina show these guys are not pushovers. Umenipata? Na ukiona my friend, Tottenham ni timu imecheza Champions League misimu kadhaa, imecheza Europa, na saizi inacheza sijui Conference ama sijui ashatolewa. Guys, you have experience of winning over such a team. Ndio mmeenda kwao first 20 minutes tano. These guys walikuwa wanataka kuvuta huyu coach. Hii ni sabotage ambayo tumeiona, and I'm sorry to say, but Chelsea have done this. Players at Chelsea have done this.
Wanapeana tu coach.
Wanachukua mzee. Ni aje, si wacha tufanyile kitu tunaweza fanya alafu to move. Because Newcastle beating Tottenham 5 goals.
That was tough.
And nikijaribu kuangalia historia pia, hii Tottenham wamezoewa na mateams towards the end of the league. There's a time sijui ni Norwich iliwapiga Wolves sijui ama iliwapiga tano ikiendaga. Aston Villa the same iliwapiga ikiendaga. Sasa hawa Newcastle nao hawaendi, lakini wajaribu kuprove we are not pushovers, guys.
Washawanyorosha.
Nyinyi hamuko.
Na umeona saa hii huyo kocha amemwambia, "Hey, mazee, hatutaendelea hivi."
Imekuwa ngumu.
Do you see same thing happening at Chelsea? Because Chelsea are just in the same mess the ile Tottenham wako ndani. Hata Tottenham seem to be better than Chelsea.
What I can say, Chelsea despite of wamepatia Lampard on interim basis, but ukikumbuka huyu Lampard when he was giving time at Chelsea, he's the same coach who assembled Chelsea, the team that ilibeba Champions League juzi hapa. When Tuchel alikuja akawasign only one player na akashinda nao Champions League. Na wakati Tuchel pa akienda wakaanza kupatia sijui wakapatia Potter wale maplayer la Chelsea nani alikuwa amesign.
In fact hata ule player Tuchel alisign hata hakushinda nayo Champions League. Huyo Lukaku kwanza.
Hakushinda nayo.
Hakushinda. Juu alishinda tu na ile squad ya Lampard tu peke yake.
Ni ile ya Lampard completely. Na look at that team. Look at your squad ya Lampard. Walikuwa same average, yani same age.
It was a balanced team.
Balanced team, eh? Na alikuwa akona hesabu anapigana hiyo team. Haikuwa team ya kuperform that same season. Ni venye Arteta alipatiwa time at Arsenal. Unda team yako. Ukiangalia wale maplayer Arteta alipata na from Unai Emery, ni wengi wameenda except Granit Xhaka ndio naona amebaki kwa team. And who? Few afiki tano Elneny. Umempata? Saka ndiye alikuwa ametoka academy. Smith Rowe pia alikuwa ametoka academy.
Rob Holding.
Rob Holding ni huyo ni player product ya Wenger. Ukiangalia, lakini in fact si regular players, a majority. Huyu coach aliunda timu ya misimu tatu, ndio maana aliomba 3 seasons. Give me 3 seasons with niunde timu yangu. Ikinishinda, guys, you are free to fire me. The same applied to Chelsea at Lampard at Chelsea at that time. Aliunda team likes of unaona alisign Ziyech. Ziyech performed, ali perform vizuri under Lampard. Lakini after Lampard ameanza kuwa na nakshi nakshi. You get my point?
Yeah.
What I'm trying to say is very simple. Give a coach time.
Mpe muda, wacha assemble team yake. Saizi imagine you are signing a Koulibaly, amekuja, ako of almost the same age na Lampard, alafu you expect aheshimu Lampard. You getting my point? Look, tuambie ni ukweli, aheshimu Lampard. Akaambia kwanza wewe ulivutwa hapa job huko inaenda, unaniambia nini? You getting my point?
Yeah.
Ndio maana ulipata kuna wakati ma players at Chelsea na wako na hiyo historia ya kusabotage macoach. Umepata? So saizi in fact naweza ambia what Boehly did, hata Potter, despite of hakuwa na experience ya kumanage team kubwa, but mtu upatiwa time. Ni sawa?
Yeah.
Like, alafu you don't sign a player for a coach. Let the coach sign a player anataka. Ndio akishindwa kuperform na player wake, anambia, "My friend, wewe uliniletea mtu huwezi nayo."
Kabisa. So anyway, Chelsea itaendelea kujipanga vile itajipanga.
But Chelsea, my parting shot about Chelsea, it's a team to watch next season. Having the right coach, only one player, they need just a striker. Na wamekataa kupatia Aubameyang time, wapa striker tu mmoja. Only one.
They need only one, but before they get that one, they first need to have a coach.
Striker. The good thing is next season hawatakuwa na pressure. Hakuna Champions League, hakuna Europa, ni mechi moja at a week at a time. Ni maybe FA midweek kama Carabao, tuko na time ya kuunda team. Guys, watch ifike this time next season. You'll be talking something different about Chelsea, I believe.
Maybe so. Now, kuja kwa mechi ambayo ilichezwa Sunday, Manchester na Brighton. Ilikuwa mechi ngumu, lakini on my side ilikuwa a bit boring. Mi si kuifurahia venye nilithought. Kuna wale mafans wale, let's say haters wa Manchester United, walitaka sana Brighton iende through. But again, despite kuwa tunataka Brighton iende through, there's another feeling of a big game yenye at least we wanted an FA Cup yenye iko na yenye inaleta two sides that are big. Luckily enough, we have a Manchester derby as the FA Cup final. Mazee, ukizungumzia mechi ya jana kiasi, alafu tuzungumzie hiyo finali. What's your take on that?
Mechi ya jana, I watched it. Despite of I'm not a Manchester fan, I watched the match. Expectation yangu na hiyo mechi, I knew haitakuwa game rahisi. And even I knew haitakuwa na mabao. To someone I believed itakuwa na bao moja. Brighton walikuwa wafunge na kisha wa defend. But haikuenda hivyo. Even though ilikuwa na mabao, haikuwa na bao yeyote. But being the Manchester we know, haikuwa kucheza mpira. The Manchester we know. The Manchester that ikicome to a moment like that, wanaweza play ki Manchester. Na ile philosophy iliachwa na mzee Ferguson. Hakuna. Very, very down.
Nilisikia nani akisema, Ten Hag, ati vijana wake walicheza kulingana na venye aliwapanga, aliwaambia wakuwe composed, wa relax. So was it part of the game plan that wajaribu tu kuzuia they don't concede, and then because Brighton wakiwa wakikosa, unajua one experience ya big stage like that one, maybe United walijua if I was even telling some of my friends around here, if Brighton don't nini could not score hadi ifike dakika 70, then they are in trouble. They are getting out of this. The only chance ya kuqualify if they could get a one or two goals before 70th minute.
Before 70th minute.
Because the moment afika 70th minute, okay, United kwa hii fixture walikuja, they were at least the weaker team, yani kulingana na the recent happenings, hawakuja na wakiwa the stronger Manchester we know. A lot of injuries, ukiongeza the previous results za Europa League, walikuja at least wakiwa shaky. Na Brighton were flying high. Brighton were flying high. Na kuja kwa hii mechi nilijua ikifika dakika 70 kama Manchester United ja concede, now they'll build confidence.
I have a question. A lot of injuries. Two players, a lot of injuries. Two defenders.
That's the team.
Two defenders, Varane and Martinez.
Varane and Martinez.
That's the team.
That's the Manchester.
I tend to wonder ukiniambia hivyo because I tend Manchester being Manchester could win with seven defenders, boss. Seven. Nikapiga Arsenal with seven defenders. You get my point?
Yeah.
Let me tell you, with big clubs like Manchester, there's a time that you don't play football, the name plays. The name gets in the field and plays.
Yes.
You get my point? And it win matches. So ukiniambia ati compose yourself. Be cool.
That's what hiyo ndio kitu Ten Hag amesema.
Be cool. And you have a serial winner of Casemiro kwa field. Eriksen. You have who? Who's this?
Bruno in that field.
Bruno Fernandes in that field. You have Rashford.
Luke Shaw.
You have Luke Shaw. You have Antony.
Antony.
Then there is no Manchester.
But
because ati
did you see those guys on that field yesterday?
Compose
Hao watu unaniambia uliona kwa hiyo kiwanja jana?
Ah, no. You can't tell me. Those guys are serial winners.
But did they turn out yesterday?
And if then they could have given out on a walkover. Because I tried to, in fact, the better team was Brighton. Even if the problem is that they rely on only two players. On Mitoma and March.
Which were very wasteful players. March, yes.
Two players. Mpata? They play much wider. So they gave Manchester a lot of time in the middle. Anytime we want to play wider and don't bring the balls in the box, our centre backs wako na time. And imagine you don't even have centre backs. Luke Shaw a centre back. Luke Shaw a centre back playing in that position. Then you don't score.
They don't
Eh? Guys, let's be serious, guys.
Timu ndogo ni ndogo.
Timu ndogo ni ndogo. But let's not rule them out. Manchester yesterday, they were pushovers. Wangepatana likes of hata Aston Villa, Newcastle. Then yesterday ingekuwa ni a match against Manchester, Newcastle. Newcastle ingewapiga bao 5, the same as Kama Tottenham.
kama Tottenham.
Okay, siongee kwa ubaya, lakini jana hawakucheza mechi jinsi nilikuwa expect wacheze. Angalia, umetoka kucheza na Sevilla, imecheza high intensity match, experienced match, alafu nakuja kucheza na Brighton in a such a way. Those guys kama hivyo ndio venye then Ten Hag anafaa alete players wake. Achana wa players analete huyu ni jina kubwa, acha tucheze, huyu ni jina kubwa. No, assemble team yake.
Okay, finally prediction yako Manchester United?
Ah, City will win it. City will take it. But that is after Arsenal imepiga City, so atakuwa ni ile machungu because league itakuwa imeenda. Na hii ndio kikombe atakuwa amebakisha sasa, let's take this before tuuane na Real Madrid huko. Tena in fact nataka wachape Real Madrid waende finali. Wata concentrate a lot on Champions League because hiyo ndio kikombe Pep anatafuta. Na ligi wenye ligi wataichukua.
It's okay.
Thank you so very much.
Acha tufikie hapo tuone wenye ligi. Okay mazee, thank you so much for watching until this moment. Kama we ni mgeni umeiona kwa mara ya kwanza, mazee usisahau kusubscribe. Subscribe, like hii video na ushare. Let's meet on Wednesday for the big match, post match interview kati ya baada ya mechi ya Arsenal na Manchester City. Good night. Goodbye.